Mtazamaji wa Father Media, karibu tuweze kufahamishana mambo mbalimbali, na leo tumekuja kulifahamu kabila la Wahadzabe. Yawezekana umekuwa ukijiuliza na kutaka kufahamu kuhusu kabila hili la Wahadzabe. Karibu tuweze kulifahamu kabila hili la Wahadzabe. Lakini kabla ya yote nikwambie tu, kama hujasubscribe channel yetu, basi bonyeza neno subscribe ili uwe mtu wa kwanza ambaye utakuwa unapata taarifa zetu kila wakati. Karibu. Kabila la Hadzabe ni moja ya kabila dogo ambalo linapatikana nchini Tanzania, na kabila hili linajihusisha na swala la uwindaji. Wahadzabe ni wakusanyaji na wanajulikana kwa mfumo wao wa maisha wa kipekee, utamaduni wa jadi na lugha yao inayotofautiana na zingine. Asili na historia ya Hadzabe. Hadzabe wanadai kuwa mmojawapo ya makabila ya awali nchini Tanzania. Historia yao imejikita katika mfumo wa maisha kawaida na wawindaji wakusanyaji ambao wamekuwa wakiendeleza kwa muda mrefu. Mfumo wa maisha. Maisha ya Hadzabe yanajikita katika uwindaji na ukusanyaji wa matunda na asili. Hawana makazi ya kudumu na hufuata mzunguko wa kiasili wa rasilimali. Hii inawapa uwezo wa kubadilisha eneo lao la makazi kulingana na upatikanaji wa chakula. Lugha ya Hadzabe. Hadzabe wanatumia lugha yao yenyewe inayoitwa Hadzabe. Lugha hii ni ya kipekee na ina sifa za fonetiki zinazofanya iwe tofauti na lugha nyingine zinazotumika katika eneo hilo. Utamaduni wa uwindaji. Uwindaji ni sehemu muhimu ya utamaduni wa Hadzabe. Wao hutumia silaha za jadi kama upinde na mishale. Ujuzi wao wa kipekee wa kuwinda na kumakini umewezesha kuishi katika mazingira yenye changamoto. Jamii na mfumo wa kijamii. Hadzabe wana mfumo wa kijamii unaosimamiwa na viongozi wa kijadi. Wanajivunia usawa, uwazi katika maamuzi yao ya kila siku na uhusiano wao karibu na mazingira, na kila mmoja ni kiini cha jamii yao. Mabadiliko ya kisasa na changamoto. Kama makabila mengine ya kiasili, Hadzabe wanakutana na changamoto za mabadiliko ya kisasa, uhamiaji, uhifadhi wa mazingira na mwingiliano wa utamaduni ni baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo katika karne hii. Lugha na kuishi inakabiliwa na tishio. Lugha ya Hadzabe inakabiliwa na hatari ya kutoweka kutokana na mwingiliano wa lugha za kigeni na kuongezeka kwa utandawazi. Jitihada za kuhifadhi na kuendeleza lugha yao zinahitajika ili kuzuia kupotea kwake. Utalii na Hadzabe. Hadzabe wamekuwa ni kivutio cha utalii kutokana na maisha yao ya kipekee. Wageni wanavutiwa na mbinu za uwindaji wa jadi na mitindo wa maisha wa kipekee wa kabila hili. Kupambana na kutoweka kwa utamaduni. Kutokana na changamoto wanazokutana nazo, jamii ya Hadzabe inajitahidi kuhifadhi utamaduni wao kwa kushirikiana na mashirika ya uhifadhi wa miradi inayolenga kudumisha urithi wao wa kitamaduni. Mchango wa Hadzabe kwa ufahamu wa binadamu. Hadzabe wamekuwa somo la utafiti wa kisayansi na anthropolojia, wakitoa mwanga juu ya maendeleo ya binadamu na mahusiano yake na mazingira. Mchango wao katika uelewa wa historia Ya binadamu ni muhimu sana. Mimi nikwambie tu mtazamaji, hiyo ilikuwa ni makala iliyokuwa ikikujuza na kufahamu juu ya kabila la Hadzabe. Nikwambie, endelea kuifuatilia Father Media ili uwe sehemu sahihi ya kuweza kufahamu historia ya makabila mbalimbali yanayopatikana Afrika na nchini Tanzania na duniani kwa ujumla. Nikwambie tu subscribe channel yetu ili uweze kuwa na mtu wa kwanza wa kuweza kupata taarifa kila wakati. Niliyekusimulia makala hii naitwa Gervas Machaku. Endelea kuishikilia Father Media.